Watu wasumbufu kweli rafiki yangu.
Mm.
Wanawake hawa? Wanawake wasumbufu. Basi tutafanyaje sasa? Alafu we kizigo. We kizigo.
Mm.
Wewe mbona unakuwa mzembe mzembe hivi? Eh? Yaani unajua katika watu ambao sijawahi kuwaona na mwanamke ni wewe. Umenisoma eh? Yaani wewe maisha yako unakaa tu upo mwenyewe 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 mwenyewe. Eh? Sometimes unatufuata watu kama sisi. Unakuja unaomba njia za kumpata mwanamke. Umeelewa eh? Unaomba formula bwana unasema tu vitu vya kuongea blaza. Mimi kumuingilia mwanamke nafanyaje? Umeona? Kwa sababu kuna mambo mawili. Kuna kwanza kumtongoza, afu swala tena la kwenda kufanya naye mapenzi, hilo swala jingine. Kwa hiyo mimi naweza nikaanza kozi. Kipindi hiko hapo umekuja na kuku wako mzima, soda ya baridi, unatafuta sehemu tulivu.
Mm.
Na sio kama hapa, hapa mimi siwezi kukupa wewe darasa.
Kwa inabidi jina ada kabisa.
Uje na ada kwa sababu mimi wewe siwezi kukutoza hela.
Mm.
Umenisoma eh? Unachukua kuku wako mzima ambaye kakaangwa, kuna kisoda cha baridi, unakuja bwana blaza, tukae sehemu tulivu, unaanza kuniuliza, ndo nakuelekeza tips. Sawa eh?
Mm.
Namna gani ya kumwingia mwanamke, namna gani ya kumshawishi ili akuelewe, sijui umeelewa?
Mm. Mm.
Namna gani ya kumfanya mwanamke akung'ang'anie. Sawa?
Hapo nimekuelewa.
Wewe si unaona anavyosumbuliwa humu kwenye meseji?
Mm.
Anasumbua kwa sababu anajua mimi ujue mi binafsi sipendi kuwa playboy. Ila uplayboy ndio napenda kuwa na mimi.
Unakufuata.
Mimi mwanamke gani hapa tu eti mwanamke gani mimi nimtake nisimpate?
Kwa hiyo ushamaliza kote hapo?
Wote bado.
Ah.
Kuna pisi moja hiyo. Hiyo ndo bado sijaishi nayo. Na ndo naiwinda.
Okay.
Umesoma? Na ile ikikutana kwenye 18 zangu ang'oki.
Mm.
Umesoma?
Okay.
Sisi watu wa badi, sisi hasa haiwezekani eti wewe unakuwa mwanangu mimi unakuwa rafiki yangu afu wewe unakuwa mzembe. Haiwezekani kuwa hivyo. Kwa lazima sometime unakuwa unaomba ushauri.
Sasa nikwambie kitu bwana Jose. Mimi sio kama ni mzembe, hapana. Mimi na mahusiano yangu. Naheshimu sana mahusiano yangu bwana.
Wewe una mahusiano na nani wewe kizigo wewe? Wewe utakuwa na mahusiano na nani watu sijue?
Ah. Sema nyinyi mnafikiria kila mahusiano yanakuwa public, mwingine inakuwa private tu. Si unajua?
Private ipi? Ujue mtu aliyekuwa kwenye mahusiano hata kwa macho hivi unamuona. Yaani unaona au bwana huyu ana furaha sasa hivi mpenzi wake kamfurahisha, bwana huyu sasa hivi ana kihuzuni atakuwa mpenzi wake kamboa. Yaani mtu aliyekuwa kwenye mapenzi unamuona, ila we kizigo yani we upo plain, upo normal kabisa. Yaani mtu akikuangalia anaona hapa hamna kitu, there is no love in between. Sio umeelewa? Sasa haitaki kuwa hivyo. Haitaki kuwa hivyo. Au wewe kama unaona wewe hujachangamka na nini, tunaweza tukaenda kuanza na maprostitute. Unamchukua na nani yote, tunamvuta, wewe unajifunza kutongoza. Umesoma?
Mm.
Au wale maprostitute tunaanza tu kwa ajili ya kutoa haja ndogo ndogo. Sababu wale huwezi ukasema eti unakuwa mpenzi wako.
Kweli.
Wale kwa ajili tu ya kutoa haja ndogo ndogo na nini na nini na nini. Alafu sasa ndo unakamata wale original. Ndio unakuwa
Habari zenu?
Ah, salama.
salama. Muona ile pisi, ngoja nikuonyeshe ninavyoikamata. Mdada. Mdada. Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima, niambie.
Shwari. Yeah. Umepita pale nilikuwa nimekuangalia juu juu, sasa kukuangalia vizuri ndo nikaona outfit. Yaani umependeza, mimi napenda sana pigo kama hizi.
Asante.
Upo vizuri. Wewe wenyewe unatengeneza wapi?
Mjini.
Mjini? Basi ndo maana nataka nijiulize huku kuna fundi gani anayejua kubobea mambo kama haya. Huku hakuna eh? Ukamwende juu juu. Sababu umeona hata mimi mwenyewe nishaishi na marasta kibao. Kwa mambo ya kudalizi nini, mimi si nilikuwa nashona hadi mikeka.
Kuhusu mikeka. By the way, mimi naitwa J. J Smart.
Okay.
J Smart. Nakaa pale nyumba yenye bomba pale. Unapajua wewe?
Ipi?
Ah, pale kuna bomba afu kuna duka kubwa hii.
Okay.
Pale ndo home pale.
Sawa. Mi naitwa Nandera.
Ah, Nandela. Basi hapa mtaani yani nakuonaga wewe tu huwezi amini. Unajua? Ah, sasa Nandela, baby, bila kupoteza muda unajua eh. Ah, mimi kwanza nilikuwa nahitaji namba yako ya simu ili tuweze kuzungumza nini baadaye. Afu licha ya hivyo tu, mimi nataka uondoke hapa ujue kabisa nimekupenda from the first sight, wazungu wanaita. Alivyokuona tu mwangu papa, ukiachana na mimi sina kuonaga daily, unakuwa unapita pita. Basi wewe nisaidie tu mimi namba yako afu then
Mi najuaga kwamba wanaume wanatamani and then ndo wanapenda. Anyway, mi nina mahusiano.
Naam.
Mi nina mahusiano.
Ah, una mahusiano?
Yes. Na mahusiano.
Sasa si atakuwa mahusiano ya mbali, yaani nisikilize, sawa, wewe unaweza ukawa una mahusiano
Hapana, sio ya mbali. Yaani ni mahusiano ambao yani sijui nikuelezeje.
ya huko, tafuta mtu hapa hapa mtaani
Nimepita pale. Ulikuwa umekaa na kaka mmoja pale. Yule pale?
yule
Yes, my boyfriend.
Yaani yule ndo
Ndo boyfriend wangu. Okay. Tukisema boyfriend tunasema rafiki, ni mpenzi wangu. Labda hapo utanielewa.
yule kizigo juu alokaa pale anaitwa Kizigo,
Ndio Kizigo, ndo mpenzi wangu yule.
yaani ni kizigo kidogodogo, si tumemwita Kizigo juu kwa ajili gani
Kwa ajili gani?
eh?
Kwa nini mmemwita hivyo?
Acha masiara, ujue wewe unakuwa una masiara, hata kama unataka kumkataa mtu, chagua njia nyingine za kumkataa.
Hapana, yule mimi ndo mpenzi wangu. Wewe unaweza ukaenda tu ukaendelea na story naye kwa sababu nafikiri ni rafiki yako. Mimi naenda gengeni mara moja.
Yaani basi kuwa serious wewe
Siwezi kuwa na date na Kizigo alafu tena ni date na wewe, haiwezekani.
eh.
Yaani siwezi kulala na yule alafu nilale na rafiki yake. Yaani hai make sense kiukweli.
Kwa hiyo yule ndo bwanako. Ah. Nandela uko serious? Msema yaani kuwa serious kabisa bwana, mimi Kizigo ni mpenzi wangu. Kwa sababu muona Kizigo sio wenyewe tuna fight kwa ajili ya mambo kama haya, kumpatia mtu na nini, lakini
Yaani mna fight kumpatia mwanaume wangu mtu. Mimi ndo mtu wake. Mimi ndo mtu wake.
We.
Na naamini kwamba ninavyompenda ndo anavyonipenda mimi. Kwa hiyo sidhani kama kuna sababu ya mimi kudate tena na rafiki yake. Sio kitu kizuri. Nashukuru kwa upendo. Naweza nikaendelea na safari zangu.
Kwa ngoja ngoja basi Nandela.
Bye.
Kizigo.
Teacher. Vipi?
Ah. Uko wewe mechi ulicheki?
Mechi?
Ya nanili.
Amesemaje?
Ha?
Amesemaje?
Yule. Ah. Sasa tunaamua tu kuwachola watu. Ah, Kizigo. Yaani vitu vingine mnaamua tu kucholana basi. Yaani ili mradi tu mtu umwaibishe aonekane hana akili basi. Basi vitu vya kuambiana tu. Kwani wewe ulishindwa kuniambia mimi? Mpaka naenda kule wewe ulishindwa kuniambia? Eh?
Kwambie nini basi kuelewi.
Sema fresh bwana.
Basi mimi nitakuja na huyo kuku.
Eh?
Nitatafuta kuku nitakuja naye.
Ah, hapo kuku inabidi nije naye mimi.
Soda gani umesema?
Hamna kuku inabidi nije naye mimi. Ah, Kizigo. Sasa umesikia? Ah, fresh lakini.